Anayemjua Moussa Balla Conte hakuna. Kwamba ulimuona wapi? 90% si watu tunaangalia ligi yetu, hatuangalii za watu, na hata mechi za Champions League za shirikisho tunaangalia za kwetu, hatuangalii za wengine. Hiyo ndio asili ya Wabongo. Hata chani hapa si umeona? Hiyo ndio asili ya Wabongo, wanaangalia mechi zinazowahusu, zisizowahusu hawatizami. Yule Mohamed Doumbia hakuna Mtanzania yoyote aliyemuona katika 100% kuna 99.99% wa Watanzania hawajamuona Mohamed Doumbia. Ni pointi moja tu ambao ni staff wa Yanga na baadhi ya mashabiki ambao kidogo walienda Kigali wakamuona.
Amefika uwezo wa Chama, umezunguka sana
Na maliza nafika huko. Wala we tulia.
Unachelewa sana kutupa utamu.
Nitakupa kitu kizito, we tulia. Ukimwacha Mohamed Doumbia kuna Ecua, Celestine Ecua, kuna Andre Boyeli, hao wote hakuna Mtanzania ambaye amemuona. Yanga Day ya mwaka huu kila Mtanzania na kila mwana Yanga anatamani kwenda kuona kitu ambacho mchezaji anacho. Sasa nakupa mimi.
Nipe.
Nakupa cha Mohamed Doumbia AI. Wewe umeuliza anafika uwezo wa Chama?
Manake hicho ndo kipimo.
Nakupa sifa za Chama sasa.
Hicho ndo kiwango.
Nakupa sifa za Chama kwenye ubora wake. Clatous Chota Chama anaamua mechi kwenye ubora wake. Mwamba Lusaka anasifika kwa utulivu ndani ya box. Akiwa ndani ya box anasifika kwa utulivu. Clatous Chota Chama anasifika kwa pasi zake zenye macho, zile asisti zenye macho, akiwa na mastreka hata wa kawaida. Mohamed Doumbia sifa hizo anazo mara mbili yake, kwa sababu Mohamed Doumbia, ili umpate Mohamed Doumbia inabidi umchukue Chama umtie kwenye blender, ukamchukue na Stefano Aziz Ki Magician.
Eh?
Stoppable.
What?
What? What? What?
Magician Aziz Ki.
Nisikilize tena.
Mwamba wa Lusaka.
Ili umpate Mohamed Doumbia AI, umchukue mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama, tia kwenye blender, kamkamate Stefano Aziz Ki Magician, tia kwenye blender. Nini sifa ya Azizi? Sifa ya Azizi anayosifika nayo tachi za haraka haraka, yaani ukimpa mali jinsi anavyoachia kwa haraka, akili kubwa. Sifa ya Aziz Ki penetration ni pasi ya kuvunja ukuta.
Mawe, kuna yale mawe.
Sifa ya Azizi kupiga mikuki na shoot, yani free kick zenye hatari.
Paulo. Kona.
Sifa za Aziz Ki hizo. Sifa ya Aziz Ki ni kufunga magoli ambayo wewe utarajii. Shekhe, hizo za Azizi na zile za Chama nilizokupa, Mohamed Doumbia anazo zote. Yaani kajumlisha Azizi, kajumlisha na Chama, kaweka kwake. Ndio Mohamed Doumbia. Sasa kama unatafuta level ya Chama, huyu anavuka level za Chama.
Sasa atakabika huyo AI Mohamed Doumbia, kwa sababu ukiangalia Chama mabeki wengi walikuwa wanalamba sana nyasi, mtu hatari sana. Sio ndani mpaka barani Afrika. Azizi hivyo hivyo. Wewe unasema unawasaga kwenye blender, ndio anapatikana Mohamed Doumbia AI. Atakabika.
Mohamed Doumbia ni mashine kaka. Ni mashine kweli kweli. One of the best player ambaye amewahi kuja kwenye ligi yetu. Yule mchezaji shekhe kacheza ligi ya Ulaya. Kacheza Cheki, ligi ya Cheki. Unaijua ligi ya Cheki? Yaani yule ni material ya Nisikilize shekhe, ile quality haijawahi kucheza Tanzania shekhe.
Wamekuja mpaka hapo, wamecheza mpaka Ufaransa.
Ana dribble na mguu wa kushoto, anapiga na mguu wa kulia. Wewe utamuona wapi mchezaji wa aina hii?
Pacome.
Yaani Pacome anaondoka na kudanganya tu, anaondoka huku, anaondoka huku, anachimba. Mohamed Doumbia ana dribble na mguu wa kushoto, anapiga na mguu wa kulia. Wakati wewe unawaza bado ana dribble, mwenzio anatandika.
Hivyo si hata Kibu anapiga.
Unataka nisusie interview?
Ah, basi.
Unataka nisusie interview?
Basi, basi.
Unataka kufananisha mchezaji na takataka?
Kibo wewe nimezungumzia ile kudribble na kushoto kupiga na kulia.
Au unataka kufananisha mchezaji na takataka Isa Bebe? Ule ni uchafu, usitaje au watu wengine hawana uwezo huo, usinikwaze.
Kwa hiyo nimekukwaza.
Yaani acha nipunguze kero. Wewe unanikwaza. Unanitajia nani? Makwazo mengine bwana. Mohamed Doumbia. Yaani ukinywa maji taja.
Eh?
Ukinywa juisi taja. Yaani ukinywa wewe sema Mohamed Doumbia.
Ukiwa na sex.
Mohamed Doumbia.
Ukiwa na sex.
Mohamed Doumbia. Kila jambo unalolifanya.
Sasa hapo shemeji sana anachanganyikiwa tena.
Shekhe, huyo mtu hatari ulimwenguni kwenye swala la futiboli. Anapiga pasi zenye macho, anapiga mashuti makali, akili yake ni kubwa. Wakati wewe unawaza pasi anapiga kulia, mwenzio anafikia kushoto. Huyo mtu hatari.
Wewe ulivyomtaja hapo kama ana mapungufu, ana spidi.
Shekhe akiamua kwenda anakwenda, akiamua kustop anastop. Huyo ndo Mohamed Doumbia.
La pichi la kaspada vitu vitu anavyo. Zile burudani maana kaganisha mpira hapa.
Ukitaka vidari, ukitaka vitobo, ukitaka penetration, ukitaka mashuti makali, vyote atakupa, vyote atakupa, vyote atakupa. Huyo ndo Mohamed Doumbia. Tuachane na hizo habari. Yaani kikubwa ni kwamba kama mnataka kushuhudia tarehe 12 mwezi wa 9 ni kilele cha wiki ya mwananchi. Njoeni Benjamin Mkapa mshuhudie ninachowaeleza.
Goli unaitwa bwana ukachukua pale GSM kona pale.
Naenda kuongeza
Box lile wamekwambia waondoke.
hizi leo naongeza.
Basi.
Unataka nisusie hii tena?
Basi basi.
Unataka kufananisha mchezaji na takataka?
Kibo wewe nimezungumzia ile kudribble na kushoto kupiga na kulia.
Au unataka kufananisha mchezaji na takataka Isa Bebe? Ule ni uchafu, usitaje au watu wengine hawana uwezo huo, usinikwaze.
Kwa hiyo nimekukwaza.
Yaani acha nipunguze kero. Wewe unanikwaza. Unanitajia nani? Makwazo mengine bwana. Mohamed Doumbia. Yaani ukinywa maji taja.
Eh?
Ukinywa juisi taja. Yaani ukinywa wewe sema Mohamed Doumbia.
Ukiwa na sex.
Mohamed Doumbia.
Ukiwa na sex.
Mohamed Doumbia. Kila jambo unalolifanya.
Sasa hapo shemeji sana anachanganyikiwa tena.
Shekhe, huyo mtu hatari ulimwenguni kwenye swala la futiboli. Anapiga pasi zenye macho, anapiga mashuti makali, akili yake ni kubwa. Wakati wewe unawaza pasi anapiga kulia, mwenzio anafikia kushoto. Huyo mtu hatari.
Wewe ulivyomtaja hapo kama ana mapungufu, ana spidi.
Shekhe akiamua kwenda anakwenda, akiamua kustop anastop. Huyo ndo Mohamed Doumbia.
La pichi la kaspada vitu vitu anavyo. Zile burudani maana kaganisha mpira hapa.
Ukitaka vidari, ukitaka vitobo, ukitaka penetration, ukitaka mashuti makali, vyote atakupa, vyote atakupa, vyote atakupa. Huyo ndo Mohamed Doumbia. Tuachane na hizo habari. Yaani kikubwa ni kwamba kama mnataka kushuhudia tarehe 12 mwezi wa 9 ni kilele cha wiki ya mwananchi. Njoeni Benjamin Mkapa mshuhudie ninachowaeleza.
Goli unaitwa bwana ukachukua pale GSM kona pale.
Naenda kuongeza
Box lile wamekwambia waondoke.
hizi leo naongeza.
Simba!